Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum, kipindi cha maswali na majibu, kipindi ambacho kinatumia muda wa dakika 90. Basi na leo ikiwa ni siku njema kabisa ya kipindi cha mwisho wa mwezi huu wa 7, tutakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu kwa muda wa dakika 90. Lakini kabla sijamkaribisha mchungaji kutufungulia na kipindi chetu kwa siku ya leo, ningeomba mtumie dakika 2-3, sekunde 2-3 kuweza kuwafikia wenzetu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili na kuwatumia linki ile ya kupiga simu kuweza kuingia na kuwa nasi katika muda huu. Wakati mnafanya kitendo hicho, naomba nitumie muda huu mtukufu kumkaribisha mtumishi wa Mungu, kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, aingie aweze kutufungulia kipindi chetu cha leo, na ndio tuanze kipindi chetu rasmi. Karibu mchungaji Pastor Absalom.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Priska kwa ukaribisho wako. Mungu akubariki sana.
Amen.
Basi tuende kufungua kwa maombi. Baba na Mungu tunayekupenda, Mungu tunayekutumikia na Mungu tunayekuheshimu, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo kwa kawaida tumekuwa tukisubiri kwa hamu, kwa sababu ni wakati ambapo kila mmoja anajifunza kutoka kwa mwenzake na kuuliza swali, kuna mwingine atajibu, kuna mwingine atachangia, na kwa namna zote hizo. Tunapokwenda kuanza kipindi hiki kizuri, tunakwenda kukianza tukiweka viongozi wetu wote mikononi mwako pamoja na washiriki wote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana kwa kufungulia kipindi chetu rasmi kwa siku ya leo. Basi na bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Allen ili aweze kuendelea na kipindi chetu maalum cha siku ya leo, kipindi cha maswali na majibu. Karibu Brother Allen.
Karibuni wote mnaweza kuingia. Kipindi chetu kama alivyoeleza dada Priska ni kipindi cha dakika 90, maswali na majibu mwanzo hadi mwisho. Hakuna swali la kijinga, hakuna jibu la kijinga. Ulizwa swali lolote na litajibiwa. Kuna walimu, kuna Wakristo, kila mtu anaruhusiwa kujibu. Karibuni, na mtu yote anaruhusiwa kuanza kuuliza swali. Karibuni. Amen. Tuko pamoja?
Amen.
Amen, amen.
Amen. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Asante sana dada Priska, Mungu akubariki sana sana, kazi yako ni njema dada. Pia napenda kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya brother Alan. Mungu awabariki sana sana. Ya, nina swali lakini siwezi kulitafuta sasa hivi kwenye Biblia, lakini kuna mahali ambapo anasema kwamba Mungu alikuwa anasema kwamba Musa mtumishi wangu ameniona kwa macho, hakuna mtu mwingine ambaye aliweza kumwona Mungu isipokuwa Musa. Lakini wakati huo huo neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna alishawahi kumwona Mungu. Sasa sijui, kuna wakati nilikuwa nasoma hapo nikawa nimechanganyikiwa kidogo. Hakuna mtu alishawahi kumwona Mungu uso kwa uso, kwa sababu hata kama ukiendelea kusoma hiyo page kuna mahali ambapo alipokuwa anapita alimficha kwenye mwamba akamwona mgongoni, lakini hakumuona uso kwa uso. Lakini kuna mahali pengine panasema kwamba yeye Musa alimuona Mungu uso kwa uso.
Amen, amen. Swali lako limeeleweka mtumishi. Swali linauliza kwamba katika Biblia kuna sehemu inaonyesha kwamba mtu akimwona Mungu atakufa, lakini at the same time kunaonyesha kwamba kama Musa alimwona Mungu uso kwa uso. Vipi ni sahihi kwamba hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu au Mungu au Musa alimwona Mungu? Amen, amen. Karibuni.
Tuko sawa mtumishi?
Amen, amen, amen.
Amen. Karibuni wapendwa, tujibu swali. Hakuna jibu lililobaya, jibu zewe unavyoweza. Karibu.
Bwana,
Amen, amen. Karibu mtumishi.
nashukuru sana mtumishi wa Bwana kaka Alan, nashukuru sana dada yetu kwa kutufungulia kipindi vizuri kabisa, lakini pia nimshukuru dada Kude kwa swali zuri kabisa. Kusema niko njiani ninaendesha, kwa hiyo sina uwezo wa kufungua Biblia na kureference ya mistari. Kwa hiyo ni kweli kuna sehemu ambapo nadhani kama sijakosea, wakati Miriam dada yake na mtu akanirekebisha kama nitakuwa nimekosea, ninapokumbuka Miriam na walikuwa wanafanya huduma pamoja na Musa walipokuwa wametoka Misri, nadhani wakawa wanamsema Musa kwamba Musa ni kiongozi peke yake ambaye anatuongoza, kwani hakuna mwingine, yaani kwamba Mungu amesema peke yake na Musa, kwani Mungu hawezi akaongea na watu wengine. Hapo nina paraphrase, kumbuke vizuri. Kwa hiyo tunaona pale Mungu akawa amekasirika, kama waite hawa jamaa hapa pembeni niongee nao, sema kwamba mimi Musa niongee naye uso kwa uso, na kama ambavyo pia amesema kuna samu ya kwenye Biblia kwamba Mungu mtu hawezi akamwona Mungu akaishi, na ndio maana Musa alipokuwa amepanda kule mlimani, Mungu alimruhusu kuona tu mgongo wake, yaani kwa nyuma yake. Kwa hiyo pale ambapo Biblia inasema kwamba mimi Musa naongea naye uso kwa uso, sidhani kama ilikuwa ni literally kama yani Mungu anamuona Musa live kama ambavyo labda kama ambavyo tuseme huwa tunapokutana pale kwenye kongamano tunaonana uso kwa uso, tunashikana mkono, tunasalimiana, tunapeana hug. Nadhani hali ilikuwa tu ni kama katika picha kwamba ni mimi nina ukaribu na Musa ambao watu wengine hawana, ina closeness na yeye. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akamsema mtumishi wangu vibaya kwa sababu ya ule ukaribu nilionao. Kwa nadhani pale inaposema kwamba Mungu kama mimi naongea na Musa uso kwa uso, nadhani ni ile closeness, ule ukaribu aliokuwa nao, ya kwamba Mungu ana direct communication na Musa, hahitaji kupitia kwa manabii wengine ili kuweza kuongea na yeye. Kwa hiyo nadhani mimi ndo ninavyoelewa hilo swali. Amen.
Amen, amen. Asante sana Pastor Mangesho, na jibu lake limetoka katika kitabu cha Kutoka mlango wa 33. Mwingine mwenye mawazo tofauti au hata mwenye kusapoti kwamba Musa hakuonana na Mungu uso kwa uso kama binadamu anavyoonana uso.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu, karibu mtumishi, jitambulishe na tusaidie kujibu.
Amina. Jina langu naitwa Glory Shaw. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa swali zuri. Nitaomba tusome kwenye Mwanzo 33 mstari wa 20. Kama kuna mtu mwenye Biblia anaweza akanisomea, na Mwanzo 33 mstari ule wa 11. Mstari wa 11 33 anasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata Maragoni, bali mtumishi wake Yusha mwana wa Nuni, naye ni kijana, akutoka mle hemani. Lakini mstari wa hiyo ni 33 mstari wa 11. Tuangalie 33 mstari wa 20. Kisha akasema, huwezi ukaniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Bwana akasema, tazama hapa pana. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Lakini jibu ambalo lililo sahihi, si Biblia inavyosema, kuna ule ukarimu ambaye alikuwa naye, kwa sababu kwenye Kutoka 33 mstari ule wa 11, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso kama vile mtu asemavyo na rafiki yake, kisha akageuka akarejea. Maanake ilikuwa ni nini? Lakini ukiangalia 20 anasema tofauti kidogo. Wapendwa watumishi wa Mungu, sikusikia swali vizuri alivyolisema, ndio maana nilikuwa ninatamani ninasema kwamba Mungu anaposema naye akasema naye uso kwa uso. Ufafanuzi wa kiroho wa kibibilia uso kwa uso mara nyingi ni thamani yake ni jinsi alivyoonyesha uhusiano wa karibu sana na Musa. Si lazima kwamba aliuona uso wake, ni ule uhusiano, yani vile Mungu alikuwa naongea na yeye. Mungu ni roho. Ukisoma kwenye Yohana mlango ule wa 4 na mstari wa 20 anasema, na kuona utukufu wake kamili ni jambo linalozidi uwezo wa kibinadamu. Maanake ni ule ukaribu na Mungu, ule uhusiano wake na Mungu ndio ulikuwa unafafanuliwa pale, kwamba jinsi ambavyo alivyoongea naye. Maana pale anasema akasema naye kama mtu asemaye na rafiki yake, ule ukaribu wa kuwa naye na Mungu ndio hiyo inaonyesha kama alikuwa karibu naye. Maana Mungu ni utukufu, Mungu ni roho, na wanaomwabudu wanamwabudu katika roho, na kumwona ni ile ukaribu ule uliokuwa na yeye, kama vile mtu anasema, kama vile mtu asemaye na rafiki yake. Maanake ni ukaribu aliyokuwa nao, kwa maana Mungu, utukufu wa Mungu ni wa tofauti na nguvu zake ni za tofauti. Nafikiri hiyo mistari itatusaidia kidogo kujua ile nguvu yake ya kusema uso kwa uso. Ndio soma kwenye Yohana ile 4:24 na hayo niliyosema. Pia hata ukisoma kwenye Mwanzo 32 mstari wa 30, kuna jambo hapo ambalo litaweza kukufikisha mahali ya kujua kwamba ni kuzungumza na Mungu kwa ukaribu, ni kuwa naye kwa ukaribu, si kuona ile useme huyu Mungu ana sura ya aina gani, huyu Mungu anafananaje. Nafikiri sijui kama itatusaidia kidogo hapo. Asante. Nasikika?
Amen, amen.
Ulipotea kidogo mtumishi, lakini unasikika.
Sijui kama nimeeleweka hapo.
Umeeleweka. Asante sana mtumishi Mwalimu Glory kwa jibu lako zuri. Na muuliza swali ni kwamba majibu yametoka katika kitabu cha Mwanzo 33 na Kutoka 33. Tuko pamoja?
Amen, amen, amen. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya watumishi wawili Mangesho na Dada Glory. Kwa kweli nimeelewa, na mimi nilikuwa nimekaa hapo nikawa nimechanganyikiwa, lakini walivyozungumza nimeelewa sana. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Tumeanza vizuri, ni swali zuri kabisa. Karibuni swali lingine. Karibuni mtu yote, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Pastor Mangesho.
Naomba mtu niendeshe, naomba mtu anisomee Ayubu ule mlango wa kwanza mstari wa 11 mpaka 12.
Karibu mtu aliyekuwa karibu na Biblia tusomee, iko kitabu cha Ayubu. Karibu.
Ayubu 1 mlango wa mstari wa 11 12.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ayubu 1 mstari wa 11 hadi wa 12. Neno linasema, lakini nyosha mkono wako sasa ukayaguse hayo yote aliyo nayo, naye hata kukufuru mbele za uso wako. Mstari wa 12, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uweza wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Amen.
Amen, amen. Nashukuru sana dada Ana, umesoma vizuri kabisa. Swali langu linakuja katika hii mistari miwili. Je, kwa sisi ambao tuko kwenye Agano Jipya sasa hivi, kuna kitu kama hicho ambacho kinaweza kikatokea tena? Hapo tunaona kwamba Mungu, of course, tunafahamu ile dialogue ambayo Mungu alikuwa na shetani. Alimwambia kwamba shetani alikwenda kujipendekeza mbele za Mungu, sio kujipendekeza, lakini of course Mungu akamwambia, je, umemwona mwanangu Ayubu mtumishi wangu? Kama na namna ambavyo shetani atasema kwamba hey, unajua huyu ndugu anakutii kwa sababu umembariki. Na tunaona hapa kwamba shetani Mungu akampa verbo, akampa hiyo nafasi au hiyo ruksa ya kumwadhibu. Je, swali langu linakuja katika Agano Jipya, je, kunaweza kukaa, kuna episode kama hiyo inaweza ikatokea tena siku? Kwa mfano Mungu anamwambia shetani, unamwona nakupa kama hivyo, tuseme sasa ndio mimi hapa kwamba sasa hivi nyosha mkono wako umtandike Mangesho hivyo hivyo hivyo, lakini usichukue uhai wake. Je, kitu kama hicho bado kinaendelea katika watu wa Agano Jipya mbinguni, au ilikuwa tu ni isolated incident ambayo ilikuwa ni imemtokea Ayubu? Ndio swali langu liko hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nimesikika na kuelewa viongozi wetu Baba Sadi.
Amen, amen. Mi naomba urudie tena swali. Nimeelewa ulivyosoma kuhusu hapo ile dada Ana alivyosema kuhusu hilo somo la Ayubu, lakini sijalipata swali vizuri. Kama ukiweza kulirudia swali.
Aha, okay. Nashukuru sana mtumishi wa Bwana. Kwa swali tunaona kwamba Mungu anampa shetani ruhusa ya kumwataka Ayubu katika Agano la Kale. Swali langu linakuja hivi, je, katika Agano Jipya sasa hivi bado Mungu anampa shetani ruhusa kama ambavyo alivyompatia Ayubu, I mean shetani, bado Mungu anampatia shetani ruhusa kutu attack sisi kama alivyompatia Ayubu sasa hivi? Yani kwa mfano Mungu asema kwamba shetani, nimeona mwanangu yuko yule pale, nakupa ruhusa umtandike ufanye hivi, lakini usichukue uhai wake. Au hii incident ilikuwa tu imemtokea Ayubu kipindi kile? Je, is it an isolated situation kwa Ayubu au bado kuna dialogue kama hii inaendelea kati ya Mungu na shetani juu yetu sisi? Amen.
Amen, amen. Swali lako limeeleweka. Pastor Mangesho anaomba amjaribu ruhusa kwa Kristo sasa hivi. Mungu toa ruhusa kama hiyo au wewe ujaribiwe na Amen. Karibu Pastor Mangesho.
Hausikiki vizuri Ale?
Simu yangu ina matatizo. Pastor Mangesho ameuliza hivi kwamba shetani aliomba ruhusa Mungu mjaribu Ayubu. Mungu akampa ruhusa amjaribu Ayubu. Ilikuwa ni kwa Ayubu tu au hata sasa hivi shetani anaweza kuomba ruhusa amjaribu dada Joseph, dada Priska au kwa yake. Amen. Hakika?
Ya.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi Joseph.
Ya, asante kaka Mangesho kwa swali zuri. Kwa mtazamo wangu, Na Mungu bado anaruhusu, anafanya kama vile, kwa sababu Mungu ni yule yule, habadiliki, japo haviandikwi kwa sababu Biblia ishaandikwa, lakini mimi naamini Mungu bado anafanya hivyo sometimes kuona ule strong ulionao katika kumwamini. Ndio, na mara nyingi inatokea pale unakuta ni mtumishi wa Mungu, mtu amesimama katika Mungu, anampenda Mungu, lakini unashangaa unapata magumu yaishi, saa nyingine majaribu hayaishi. Ukiangalia unaweza ukajikagua hata mwenyewe mbele nyuma, kwamba wapi hivi nimekosea, wapi nimefanyaje, lakini kumbe ni Mungu sometimes anapitisha ili kuona ile ukomavu wako, kama kweli unamwamini Mungu au unamwamini kwa ajili ya yale material aliyokupa au neema zake. Kwa mimi ninavyoamini Mungu bado anaruhusu sometimes shetani ya kupitia upitisho katika kitu kwa ajili ya utukufu wake, kama vile ilivyofanyiwa Ayubu. Na hiyo inatokea sana ukiwa unamwamini sana Mungu, kwa lazima akuone kweli yani. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Mwalimu Josephine kwa jibu zuri. Karibuni mwingine, swali la Pastor Mangesho limeeleweka. Karibuni, karibuni watumishi, swali la Pastor Mangesho. Karibuni, karibuni, karibu, karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi ni Bibi Favor hapa kutoka Illinois kwa sasa.
Amen. Karibu Bibi Favor, karibu, karibu sana.
Amina. Siko mbali na mtumishi wa Mungu Yesu, ni kwa sababu mpaka sasa shetani, Mungu anaruhusu. Mpaka sasa Mungu anaruhusu ili tujaribiwe kama Ayubu vile vile, ili kinachomfanya hivyo ni kutupima imani zetu, kama alivyosema aliyemaliza kujibu, anatupima imani zetu kama kweli tumesimama. Mpaka leo anamtuma shetani kumjaribu mmoja hadi mwingine, kupima imani zetu, kama unaona kweli. Ndio maana pale katika Mathayo alisema, sikumbuki ni Mathayo ngapi, anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo nakubaliana na huyo aliyetangulia kujibu kweli, mpaka sasa hivi shetani, Mungu anaruhusu shetani kutujaribu kama alivyomjaribu Ayubu. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Karibu mtumishi, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu mtumishi.
Asante. Naomba mtu mmoja atusomee kwenye Petro 5:8.
Petro wa kwanza, wa pili.
Petro wa kwanza 5:8 nafikiri.
Karibuni mtu asome Petro wa kwanza 5:8.
Petro
Waraka wa kwanza Petro mlango wa 5 mstari wa 8.
5. Amina. Nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Imeandikwa, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Amen.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu anawazunguka, maanake bado yupo anawatafuta. Hebu twende kwenye Luka 22:31, 32.
Luka mlango wa 22 mstari wa 31 na 32. Neno la Mungu linasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Amen.
Naomba pia tuangalie tofauti nyingine pia kwenye Agano la Kale, Warumi 8:34.
Warumi 8. Oh.
Na mwingine anisomee waraka wa kwanza wa Yohana 4:4. Nitamalizia na hiyo waraka wa kwanza na 34 34.
Warumi 8. Warumi 8 ngapi? Amen. Warumi 8 mstari wa 34 imesema, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Na nyingine,
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:4
waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4
mstari wa 4.
Amen. Neno la Mungu linasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Amen.
Asante. Kwa hiyo tukiangalia hizo na vifungu tulivyovisoma, tunaweza tukajua ya kwamba bado shetani anaendelea kufanya kazi yake, lakini tukiendelea kuangalia hapo mbele, tunaye muombezi, tunayo nguvu ya yeye aliyekufa na akafufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea. Tofauti kati ya upande wa Ayubu na wa hapa, yuko Kristo ambaye anatuombea. Ndio maana anamwambia Petro, nimekuombea wewe uimarike, ili uwaimarishe na ndugu zako wale ambao huko pamoja nao tunaotembea, kwamba Kristo bado anazidi Roho wake Mtakatifu kutuombea sisi. Ndio maana kuna mahali imeandikwa Roho Mtakatifu yeye anayetamka kuliko kuweza kutamka, anatupa nguvu ya kutusaidia tunapoomba katika ulimwengu wa roho kushinda majaribu. Majaribu yapo, bado shetani anaangusha, lakini nguvu yetu ni Yesu Kristo. Nguvu yetu ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Asanteni.
Amen.
Bwana asifiwe mwalimu, kabla hujaondoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Subiri kidogo mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Subiri, subiri watumishi, subirini.
Amen.
Mwalimu, swali la kwanza lile kwamba Ayubu shetani alimwomba ruhusa, Mungu akaruhusu. Je, sasa hivi kwamba pia hayo majaribu yanayoleta shetani anapewa ruhusa na Mungu, yani anaenda kwa Mungu kumwomba? Karibu mtumishi.
Yes, asante kwa kufafanua. Ndio nilitaka kufafanua hapo kwamba je, shetani anakwenda mbinguni na kuomba ruhusa, bila kusema kwamba mshtaki wenu, you know. Kwa hiyo nashukuru kwa kufafanua hapo, asante.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Hapa nimeelewa vizuri sana kwamba
Asifiwe. Go ahead kaka Allen, tunakusubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumekubali.
Mwalimu alikuwa anamalizia hapo, nilikuwa namsikilizia.
Amen, amen.
Amen.
nilikuwa ninaendelea kujibu.
Yes, endelea.
Nina maana ya kumpa ruhusa shetani leo. Mungu uruhusu majaribu si kwa kutukatisha tamaa, kwamba ni kwa kuimarisha imani zetu. Kama Ayubu, shetani anaweza kuleta majaribu ndani ya mtu, lakini Mungu hajabadilika hilo kwa kuwa ni jambo kwamba yanapokuja sasa hivi shetani si kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza, wala shetani kitu kinachokuja kama kwa mwanadamu kama mashambulizi, lakini nguvu kubwa tunayo. Ndio maana nikasema yanapokuja, Mungu mwenyewe amekwisha kueleza kwamba shetani yuko njiani akizunguka zunguka. Maanake wakati ule ambapo hatukuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa tofauti na kipindi ambacho tuna Roho Mtakatifu, kwamba hata kama yanakuja ili kutuimarisha. Majaribu yanapokuja ni ili kutuimarisha. Sasa hapo kusema kwamba ni Mungu anayaachilia au ni anampa shetani ruhusa, ninataka kusema hivi, tuko wengi tunaifahamu Biblia vizuri, tunaweza tukasema kwamba ni Mungu ama ni shetani. Lakini pale nilipoanza kusema kwenye Pita, anasema Yesu aliwaambia shetani yupo hapa duniani akizunguka zunguka ili ameze mtu. Maanake ni nini? Kuna kitu hapo lazima tukielewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Mwalimu Kapipi, Mwalimu John Kapipi, nilikusikia mwanzo, karibu.
Amina. Nazungumza nikitoka Dar es Salaam, Tanzania hapa, na nishukuru kwa kipindi, lakini pia nishukuru Pastor Mangesho kwa swali pia liko wazi. Ameuliza kwamba wakati ule wa Ayubu amesoma kitabu, lilikuwa ni tukio ambalo inaonyesha kabisa wazi kwamba Mungu anampa ruhusa shetani akamjaribu Ayubu. Kwa akawa ameuliza, je, kwa wakati wetu hilo tukio bado lipo? Kwa ilitakiwa jibu lijibiwe tu kwamba ndio au hapana au kuna maelezo fulani. Je, wakati huu inawezekana shetani akatuma mtu akaja au Mungu akamruhusu shetani akaja kunijaribu mimi, John Kapipi? Kwa hiyo majibu yangu mimi ni yamesimama katika sehemu moja au mbili hivi, kwamba kwanza, shetani ndiye mjaribu, anajulikana hivyo, yeye ndio kazi yake, ndio hiyo. Moja kati ya kazi zake ni kuwajaribu watakatifu. Haijalishi kwamba amepewa kibali na Mungu ama hajapewa, yeye atakujaribu tu kwa vyote vile. Lakini jambo la pili, naweza nikasema pia ndio Mungu anaweza akamruhusu akaja akakujaribu. Ninasimamia wapi? Ninasimamia kwenye sala ya Bwana, naifahamu wote. Moja kati ya ombi Yesu alisema tuseme ni kwamba usinitie majaribuni, bali uniokoe na yule mwovu. Usinitie majaribuni. Kwa unaona hiyo sentence, usinitie majaribuni, ukitafasiri vizuri inatupa picha kwamba kumbe kuna wakati inawezekana, kuna wakati Mungu anaweza akakutia majaribuni. Ndio anasema usinitie majaribuni, bali uniokoe na yule mwovu. Kwa kunawezekana kuna wakati Mungu anaweza akakutia majaribuni. Sasa kukutia majaribuni maana ni kwamba anaweza akakudirect ukakutana na huyo mjaribu mwenyewe. Ndio maana kukutia majaribuni sio kwamba yeye ndo anakuchukua na kuweka, unajikuta tu amekuongoza kwenye njia, halafu njia ile unakutana na shetani, halafu anakujaribu. Na ukiongezea pia hapo, naweza nikajaribu kutetea kwa wakati wa Yesu, na tunakumbuka alipomaliza maombi ya siku 40, Biblia inasema mjaribu akamjia. Unaona, akamjia. Baada ya maliza maombi, mjaribu akamjia. Kwa hiyo shetani, upende usipende, yeye atakujaribu tu, maana ndo kazi yake. Lakini kuna wakati mwingine Mungu anaweza akamruhusu kwa kusudi lake mwenyewe Mungu, japo kwenye Agano Jipya haiko recorded. Kwa hiyo tunaweza tukajibu hivyo. Mungu awabariki sana, asante.
Asante sana Mwalimu Kapipi kwa jibu lako. Karibu Mwalimu Mchungaji Makatimbula, nimekusikia. Karibu, karibu.
Amen. Amen, amen. Mimi pia nashukuru Mungu kwa ajili ya swali zuri la Pastor Mangesho, lakini pia nashukuru kwa ajili ya majibu mazuri sana ya watumishi wa Mungu pamoja na Pastor. Kiukweli majibu yamekaa vizuri na yako sahihi. Na mimi kwa upeo wangu ningependa kuongezea tu jambo moja, na hisi ni swali ambalo lipo kimtazamo, na kwenye theolojia kuna muda tunafikaga tunakubali kutokubaliana kwa sababu kuna majibu ambayo hayapo direct, kwa sababu Biblia inasema kwamba kuna siri nyingine ambazo ni za Mungu, Mungu mwenyewe amezikeep, ambazo wanadamu hatuwezi kuzijua. Kwa theolojia tunaielezeaga, then kuna muda tumalizi completely. Lakini ninachokiona hapa kulingana na ishu ya Ayubu, nakuja kugundua ya kwamba shetani ni mjaribu na alishajaribu muda mrefu kumjaribu Ayubu, lakini alishindwa. Shetani alimjaribu Ayubu, na ndio maana Mungu anamuuliza kama mshtaki ya kwamba umemwona sasa mtumishi wangu Ayubu? Maana ikiwa ukizunguka duniani Lawama zinakuja za watu. Ayubu huna lawama naye, amenyooka, huna hata neno juu ya Ayubu. Anamuuliza sasa, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Kisha sema namuona, nimemuona ni mkamilifu, mwadilifu, 1 2 3. Anaambia hapana, wewe umemzingira na baraka na kila kitu, wewe umemlinda, ndio maana ninashindwa kuweza kupiga mali zake. Mimi ninaamini nimemjaribu kwenye mambo mengi sana, Ayubu amekuwa akishinda, lakini kama nikipata ruhusa kumjaribu kwa umaskini, labda na magonjwa baadaye, yamkini hata kuwa mkamilifu kama wanavyosema. Kwa jambo la kwanza, Ayubu alideserve right ya Mungu kumlinda. Kai, keep quiet, please. Ayubu alideserve right ya Mungu. Hey, Kai, keep quiet. Ayubu alideserve right ya Mungu kumlinda kwa sababu ya utu wema, haki, kumcha Mungu. Alikuwa akitoa sadaka kwa ajili ya dhambi hata za wanaye. Kwa Ayubu sio kwamba alipewa, Ayubu alideserve. Kwa shetani alichoomba sio ruhusa ya kumjaribu Ayubu, ni kuvunja protocol ya kimungu ya kwenda kumwadhibu mtu ambaye hastahili adhabu, kwenda kumwadhibu mtu ambaye hastahili adhabu, kwenda kumpa, kwa sababu Mungu yeye mpaka amemweka pale alishamthibitisha. Mungu tofauti na nguvu za giza, utaenda leo utasema nataka utajiri utapewa. No, Mungu mpaka kupandisha kuweke sehemu fulani, amekuthibitisha, amekupitisha sehemu mbalimbali, kwenye moto, kwenye nini, na umetoka. Kwa hiyo Ayubu pale Mungu alipompeleka alikuwa amethibitika. So ulikuwa ni mtihani ambao shetani kila siku bado ana vita na Mungu. Kwa hiyo shetani anataka, hapana, huyu utakuwa umempandisha tu hivi hivi kwa kumpendelea. Kwa hiyo Mungu anasema ninakubali challenge. Aliyekuwa anajaribiwa pale ilikuwa inajaribiwa integrity ya Mungu juu ya Ayubu. Shetani alikuwa anaijaribu integrity ya Mungu ya kwamba no, huyu mtu umempandisha tu, lakini si kwa haki. Tukimrudisha kwenye umaskini na nini atakukufuru. Wewe umempa mali ili akuabudu na akuheshimu, lakini hujafanya sahihi. Kwa Mungu anasema okay, ninakuruhusu. So baada ya kuruhusu, shetani akajaribu kwa magonjwa, kwa nini, na akashindwa. Mungu akarudisha ile hali ya Ayubu mara mbili yake. Because that's what he was about Ayubu alikuwa deserve. Kwa maana hiyo ile ilikuwa somo learned, na ndio maana kile kitabu cha Ayubu wanasema ni kitabu cha kwanza kuandikwa kama hata vitabu vingine vyote yamkini ni one of the oldest book. Kwa hiyo ile story ililetwa pia tuweze kujua ya kwamba Mungu ndivyo. Kwa hiyo ule utata au ule ubishi kati ya Mungu na shetani uliishia pale, na shetani akawa ameshindwa. Kwa maana hiyo shetani anafanya wajibu wake wa kujaribu, lakini sio beyond mipaka. Mungu ana haki ya kuwalinda watu wake, Mungu ana haki ya kuwatetea na ana haki ya kuwapandisha. Na Mungu akimpandisha mtu, sio shetani, sio nani, hawezi kucross beyond ile mipaka ambayo Mungu amemfikishia yule mtu. Kwa Mungu ana mipaka. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema shetani hawezi tena kwenda mbinguni, kwenda kuomba ku overpass mipaka ya Mungu katika maisha ya mtu. Ndio Biblia inasema tunajaribiwa pia, ingawa ni jaribu wetu, lakini tunajaribiwa na tamaa zetu wenyewe. You know, tunajaribiwa nini? Lakini shetani kwa mimi ninavyoona ya kwamba ile pasi aliyopewa it was one of a kind, na ndio maana iliruhusiwa, kwa sababu Mungu naye pia aliumia kwa mwenye haki wake. Ndio maana Ayubu alikuwa elewa sasa yeye kumwona mwenye haki akigagaa mtaani wala watoto wake kuombaomba ni nature ya watu wa Mungu. Watu kwa shangaa imekuwaje integrity ya Mungu imekuwa hivi kwa Ayubu, alikosea nini? Na ndio maana Ayubu ilimchanganya ile swala. Kwa sio jambo la kawaida ambalo Mungu atampa tena pasi kirahisi shetani kwenda kumjaribu mtumishi wa Mungu pasipo haki. Hilo ni mawazo yangu na ni maoni yangu. Na mbarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana Mchungaji Mwakatumbula kwa perspective yako. Kwa kweli jibu swali lilikuwa zuri, yani swali ni zuri na limepata majibu ambayo kiusomi yanahitajika kuwa hivyo. Karibuni mwenye mawazo mengine, karibu karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mtumishi.
Asante. Mimi nakubaliana na mchungaji aliyemaliza sasa hivi, lakini samahani, tuko kwenye Biblia, simpingi mtu, ila nikiangalia kwenye waraka wa Yakobo anasema 1:13-14, anasema ukiangalia pale Mungu amjaribu mtu. Kwa hiyo wakati wa sasa hivi Kuna vitu Mungu yeye hajaribu tena mtu, inajithibitisha kama alivyoeleza mtumishi aliyemaliza sasa hivi. Hatuwezi kusema kwamba jibu sahihi shetani anajaribu mtu. No, ndio maana nililiachilia pale mwishoni nikasema bado tuko wengi tunaweza kueleza. Ni ukweli kabisa kama alivyoeleza mtumishi aliyemaliza sasa hivi. Mtu asome kwenye Yakobo 1:13-14 wa Ayubu. Ni tofauti kabisa kwenye Agano Jipya, maana Biblia imetuwekea wazi na mtumishi wa Mungu ameongea vizuri sana. Na hata anasema kwenye Yakobo 1:2 na hadi 3 anasema hesabuni ya kuwa ni furaha tupu ndugu zangu katika majaribu mbalimbali, mkijua kwa kuwa kujaribiwa kwa imani yenu inaleta subira. Maana yeye Mungu kipindi cha Agano la Kale. Asanteni.
Amen, amen, amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mtumishi Josephine, karibu.
Ya, mi nashukuru pia kwa majibu yote ya wachungaji na nizidi kujifunza, lakini mi pia nilikuwa na mawazo kidogo. Mwanzo nakumbuka niliongea pia nikasema Mungu anaweza akampitisha mtu, lakini ukisoma Biblia Kiswahili unasemaga kinapungua maneno. Mimi ninavyoelewa Mungu hawezi kumjaribu mtu, ni sawa kabisa kama Yakobo alivyosema, lakini Mungu hawezi kumjaribu mtu katika kutenda dhambi. Ndio maana pale Yakobo amesema hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Yaani Mungu hawezi akakujaribu mpaka kuingia kishawishi ukafanya kwamba imekusababishia temptation, lakini kuna ile mapito unaweza ukapitia mapito. Unajua kuna ile majaribu yanayokupeleka katika dhambi, lakini kuna ile mapito ambayo yani hiyo mimi naamini kwamba Mungu anaweza akayaruhusu, sio kujaribu, yani akaruhusu kwa njia zake ambazo yani unaweza usizielewe kwamba kwa sababu ni Mungu. Ndio maana hata ukiona katika Biblia unaweza ukaona kuna watu wengi tu ambao ni watakatifu walifanya vizuri, lakini wakapitia mengi yani magumu. Kwao sio kwamba anajaribiwa kwa ajili ya kutenda dhambi, lakini Mungu anampitisha kwa sababu wanasema hata dhahabu isipopita kwenye moto iweze kuwa nzuri. Kwa Mungu anayaruhusu ili kukusababisha wewe ukomae yale mapito yanayokupata, ambao kwa macho ya mwanadamu unaona ni majaribu, unaona ni magumu, lakini hiyo Mungu hawezi kumjaribu Mungu. Mwanadamu hujaribiwa kwa tamaa. Mimi naamini kwamba hiyo Mungu hawezi akakujaribu kwa ajili wewe kutenda dhambi, lakini Mungu anaweza akakupitisha katika hali fulani au katika hali nani ngumu, ili mradi katika kukuelekeza. Ndio maana hata katika Biblia inasema ujapopita kwenye moto, ujapopita sijui kwenye maji mengi, mimi kwamba nitakuwa nawe, kwamba anajua kabisa kwamba yeye anaweza akakupata au anaweza yeye mwenyewe akayaachia kama Mungu, sababu Mungu wewe na utakatifu wako, kwa nini kayaacha sasa? Mimi si mtakatifu, lakini kwa nini Mungu anasema hujapopita kwenye moto au hujapita kwenye maji? Maanake anayaona yanakupata, japokuwa wewe ni mwema, lakini Mungu anasema kwamba utayavuka. Kwa mimi naamini sio Mungu anakujaribu, lakini Mungu anayaruhusu ya kupata, lakini Mungu hawezi akakujaribu ili akaachia ukatende dhambi kama Yakobo, bali utajaribiwa na tamaa yako mwenyewe. Amina.
Amen, amen, amen. Asante sana Mwalimu Josephine kwa perspective yako. Karibuni mwingine mwenye perspective tofauti au kama hiyo. Kwa kweli ni swala ambalo Wakristo wengi wanapata tabu wanapoingia katika majaribu. Kwa hiyo jaribuni kuchangia ili watu wapate unafuu wanapoingia majaribuni au wanapoteseka. Amen, amen. Karibu.
Hello? Nanisikia?
Unasikika mtumishi, karibu, endelea. Jina la kwanza.
Ameni, ameni. Sasa sijajua kama kuna mtu alichangia, nitaka nichangie maana kidogo nilikuwa off. Mimi nilichotaka niseme ni kwamba ni kweli bado Mungu anajaribu, lakini katika kujaribiwa kwetu kunawezekana kukawa na maeneo kama mawili au matatu. Inawezekana Mungu akanijaribu kutokana na vile kwanza tuangalie sifa za huyo Ayubu ambaye amekuwa role model kwa mujibu wa swali lilivyokuja. Alikuwa na sifa gani za kumpendeza Mungu mpaka Mungu akamruhusu shetani amjaribu? Kwanza alikuwa anajivunia Ayubu.
Anajipiga kifua ya kwamba nina mtu, nina kamanda, kama vile ambavyo mchungaji wako anavyojivunia wewe kwenye utoaji wa sadaka, anavyojivunia wewe kwenye maombi, anavyojivunia wewe kuwahi ibadani, kutandika, kutengeneza viti. Kwa hiyo Mungu na yeye alikuwa anajivunia Ayubu, ndo sifa zile za Ayubu. Sasa tunapokuja kwetu sisi leo, ninapopita mimi pengine kwenye majaribu, kwanza lazima nirudi magotini niangalie wapi nimejichanganya changanya, wapi sikuwa mwaminifu, wapi nilikwenda vibaya, wapi nilifanya hivi, nilifanya vile, nilifanya. Ukiona vyote hivyo vimekaa sawa, bado anasema kuna mambo 7 6 ambayo ni chukizo mbele za Mungu: macho ya kiburi, unaona, miguu ikimbiliayo uovu. Ni vitu ambavyo hatuviombeagi toba, tunasema tu kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Lakini unamtazama mtu kwa jicho la dharau, au unamjibu mtu kwa dharau, lakini moyoni ulikusudia kumdharau, mdomoni kunatoka heshima, mdomoni umeshamdharau, umeshamtukana, umeshamweka mtu chini. Unaona, alafu Mungu anakuja majibu, mbona mimi sijatenda dhambi, sina makosa, sina, kwa nini nimejaribiwa? Kumbe kuna vitu ambavyo tulimtenda Mungu bila sisi kujua, tunaona ni vitu vidogo vidogo, lakini kumbe mbele za Mungu ni chukizo. Sasa basi tunapofika hapo, kwa hiyo mimi binafsi nikajichunguza mwenyewe, kwa sababu inawezekana nimejijaribu mwenyewe kwa tamaa zangu kama Yakobo anavyosema, au shetani amenijaribu kutokana na vile nilivyompa mlango, au Mungu ameruhusu kama test kunipima mimi kama nitakuwa au nitakwenda nini. Kwa hiyo bado Mungu anaweza akaruhusu majaribu, lakini bado naweza nikajijaribu mwenyewe, bado naweza shetani na yeye akaweka mkono wake kwangu. Lakini hata hivyo tupo kwenye agano jema kabisa hili la huruma na upendo, linaitwa agano la neema. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 10:13 nasema kila jaribu, haijalishi limetoka kwa Baba mwenyewe, limejitetea, limejitengenezea mimi, limetoka kwa, lina mlango wa kutokea. Kama ni Mungu atajaribu, lakini hawezi kujaribu kama ambavyo alijaribu Ayubu. Anaweka na huruma, anaweka na neema, ananijaribu sawasawa na uwezo wangu na imani yangu. Kwa hiyo ukiona hilo unalopitia hilo, ujue Mungu alijua unaliweza au ninaliweza. Kwa hiyo anaruhusu, lakini bado anafanya mlango mkubwa sana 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 wa kutoka. Kwa mchango wa mimi. Amen. Mungu awabariki.
Subiri, subiri kidogo. Umesema kwamba Mungu ataweka huruma kwa Ayubu, Mungu akuweka huruma.
Amen. Unasema?
Umesema kwamba Mungu ataweka huruma wakati anakujaribu wewe. Nauliza, kwa Ayubu Mungu akuweka huruma?
Mimi nalifaa kwenye neno. Amesema atafanya mlango wa kutokea. Mlango ni favor ya Mungu, ni huruma ya Mungu ile kwa watu wake, kwa sababu tupo kwenye neema. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, karibuni. Nafikiri mtu wa mwisho kuchangia, karibu. Karibuni watumishi, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Pastor Mangesho.
Amen. Nimeshukuru kwa majibu yote, amekuwa ni majibu mazuri kabisa kabisa. Lakini mimi nina lean zaidi towards Mwalimu Elia Mwakatumbula alivyojibu, na nadhani pia watu wengine walivyokuwa wanajibu ni kama walikuwa wanatoka kidogo nje ya swali, lakini walikuwa ndani ya swali. Swali langu direct lilikuwa ni kwamba je, shetani sasa hivi ana uwezo wa kwenda mbele za Mungu na kumwambia, hey Mungu, hebu muangalie Mangesho pale, nataka nikamjaribu, nataka nikafanye hivi, hebu naomba unipe ruhusa. Ilikuwa swali langu. Maana ndicho hicho ambacho Ayubu alimwambia Mungu. Unaona, kwa mimi nakubaliana na ile mafunzo kwamba ni kweli kama Bibi Fivo alivyojibu na wengine, yes, shetani anatujaribu kila siku, lakini sio kwamba amekwenda mbele za Mungu akaomba ruhusa, alafu Mungu akamwambia kwamba okay, Mangesho yuko huru, unamwona yuko pale, afanye chochote unataka kufanya, lakini usichukue uhai wake. Na kwa sababu gani naamini hivyo? Kumbuka kwamba Yesu alipokuja alikuja kuziharibu kazi za shetani. Kwa hiyo ile episode iliyompata Ayubu haiwezi ikatupata sisi tena. Kwanza, Ayubu hakuwa na mamlaka juu ya shetani. Hata kama Ayubu angefahamu kwamba ni shetani, hakuna jambo lolote ambalo Ayubu angeweza kulifanya juu ya shetani. Ukiangalia kile kitabu cha Wakolosai ule mlango wa pili, na kwamba nanyi mlipokuwa, Kolosai 2:13, nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kupewa kutahiriwa kwa miili yenu aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote. Mstari wa 14, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Mstari wa 15, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo, kwa ujasiri akazishangilia katika msalaba huo, kuvunja mamlaka ya shetani. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula, anaongea hapo, lakini point yangu ni pale amesema kwamba kisha kuzivua enzi. Kwa hiyo shetani technically hana mamlaka juu yetu sisi kama ambavyo tuseme alivyokuwa juu ya Ayubu. Sababu maanake kumbuka anasema kwamba nimewapa mamlaka na enzi ya kukanyaga juu ya nguvu za adui na shetani, na wala hazita wazuru. Unaona? Kwa hiyo haiwezekani upande mmoja Yesu afe msalabani aende kuzimu amnyang'anye shetani ufunguo, alafu mara huku upande mwingine aseme kwamba hey, una ruhusa ya kufanya chochote kile. Kumbuka alishamnyang'anya nguvu, alishamnyang'anya mamlaka juu yetu sisi. Kwa hiyo ule mkutano ambao shetani alikuwa na Mungu juu ya Ayubu hauwezi kufanyika tena baada ya msalaba, baada ya damu ya Yesu kuingia kati. Na hata kama hiyo dialogue haipo, kwa sababu kumbuka tayari una mamlaka. Kwa hiyo tuseme kama ingekuwa ni wewe, mfano sasa hivi Mungu amempa ruhusa shetani aje, ungeweza kukemea shetani na kukemea, achilia maisha yangu, rudisha ulichoniibia. Ayubu hakuwa nayo mamlaka ya kufanya, ya kusema au kutamka kitu kama hicho. Kwa hiyo nataka tu kuongezea hapo katika hilo swali ambalo nimejibu. Amen.
Amen, amen. Asante sana Pastor Mangesho kwa swali lako na mchango wako vile vile, asante sana. Karibuni, tunaenda kwenye swali jipya. Karibu.
Na Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Hivyo babani naendelea, sitaweza kulisoma neno, lakini kama kuna mtu hapo karibu nisomee Kutoka 23 mstari wa 27. Swali langu nataka litoke hapo. Naomba msaada dawati nisaidie. Amen. Kutoka 23 27.
Kutoka
23 wa mtumishi.
23.
Yes, 27.
Amen. Neno la Mungu linasema, nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao.
Mungu ndiye.
Amen.
Amen, amen. Swali langu mimi, huu mstari, yani nikisoma hii chapter kama vile inanitatanishaga, na huu mstari ndio unanichanganya kabisa, hasa anaposema nami nitawafadhaisha wote uliowafikiria na nitawafanya adui zako wakuonyeshe maungo yako. Kivipi? Swali langu mimi liko hapo. How? Amen.
Amen, amen. Swali lako limeeleweka mtumishi. Karibuni tumjibu, ina maana gani maadui zako wakuonyeshe maungo yako? Karibuni, karibuni tujibu
Kaka Allen, hapo umesummarize vipi maadui zako wakuonyeshe?
maungo yao.
Amen, amen, amen. Nipo.
Karibuni tujibu swali. Karibuni watumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mtumishi, jina la kwanza.
Amen.
Mimi naitwa Anet, Minnesota.
Karibu dada Anet, karibu.
Amina. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema. Asante Mwalimu Sofia kwa swali zuri sana. Nimeshangaa sana Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi niko kwenye maombi ya kila siku na nimekuwa nikisimamia sana huu mstari, na kwa jinsi ya ajabu leo kwa kweli Mungu nilichokuwa namuomba amenionyesha. Niseme tu kwa uelewa mchache ili huu mstari nilikuwa nausimamia sana, na leo Mungu Roho wa Mungu amejifunua.
Kutuma utiisho Mungu kukupa utiisho mbele za watu ni kwa wewe kukaa magotini pa Mungu katika maombi. Kwa hiyo unafunikwa na utukufu wa Mungu. Kwa kuna mambo mengine hivi nilikuwa napita sana kwenye shida ya kuonewa, yani kuonewa, unadharaulika tu, unaonewa tu, hata kitu hujafanya unaambiwa umefanya nini nini. Mtu anakuja tu anaweza akaamua akaja tu akaanza kukusemea maneno hata unashangaa yani. Nikawa nimemwomba Mungu, nikawa niko kwenye maombi ya kujifungua kwamba kama hii roho inatenda kazi ndani yangu basi iniachilie. Na hakika nimeanza kumuona Mungu akituma utiisho mbele yangu, yale mambo, yani mtu hawezi tu sasa hivi akaja akawa anaongea na mimi tu kwa dharau nini nini nini. Alafu pili nilikuwa namuomba Mungu kwa habari ya kwamba kama kuna kitu chochote kimejificha ambacho mimi sikijui, basi Roho wa Mungu ajifunue. Ndio ili hapa kwamba Mungu anawafunua maungo maadui zako. Kweli leo hii ninapokuambieni ilikuwa kama saa 5:30 asubuhi. Kuna vitu vilikuwa vimejificha, mimi nilikuwa sivijui. Mtu kaja, yani sijauliza, amekuja amenieleza kila kitu kwamba iko hivi na hivi na hivi, lakini tutafanya hivi. Mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo Mungu anaweza kufunua vitu vya siri vya maadui zako vikawekwa wazi, hata kama walikuwa wanafanya kwa siri, wewe utakuja kuambia. Mtu atainuka tu, atainuliwa mtu aje akuambie. Kwa hiyo mimi tu ndo naweza nikaeleza, na ni kitu ambacho kimenitokea mimi mwenyewe katika haya maombi yangu ninayoendelea nayo. Mungu awabariki sana, amen.
Amen, amen. Kama sijakosea, jibu lako nasema Mungu kufungua maungo ya adui zako ni kufungua vile vitu vya siri ambavyo usingeviona kwa njia nyingineyo.
Ndiyo, usingeweza kujua kwa njia ya kawaida, kwa sababu watu wengine wanafanya mambo yao, wanakusema kwa siri, wanakupiga kwa siri, kama neno navyosema kwamba watu wanatupiga kwa ndimi kwa siri.
Amen.
Mtu anakusema huko, wanapanga mipango yao mibaya, lakini Mungu akitaka ujue, Mungu atainua tu mtu aje mbele yako akuropokee tu. Kama una neema ya kuona maono, Mungu atakuonyesha. Kama una neema ya kuota ndoto, Mungu atakuonyesha kwenye ndoto. Lakini mi Mungu ananileteaga watu tu, mtu anakuja hapo analopoka tu, ndio napata jibu, kumbe hiki ndio kinachoendelea. Basi mi nazidi kukaa magotini pa Mungu, namshukuru, naambia Mungu zidi kujifunua kwa zaidi, endelea kuwaonyesha maadui zangu, kuwaweka wazi mbele zangu, kuwaweka uchi mbele zangu, yani chochote kile cha siri ambacho wanakifanya mimi nipate kujua. Na kweli Mungu ni mwaminifu kwa namna hiyo ananionyesha. Mi ndio hivyo tunaweza nikajielezea kwa huu mstari.
Amen, amen. Asante sana kwa jibu lako. Karibu mwingine mwenye mawazo tofauti au anakubaliana naye, changia katika hilo. Mungu kufunua viungo vya adui yake, adui zako, anamaanisha nini? Amen, amen. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Karibu mtumishi, jina la kwanza then endelee.
Asante sana mtumishi Alan, mimi naitwa Pude Ausia, niko hapa Kansas. Nimesikiliza swali la mwalimu Sofia na nimesoma mstari. Kwa kweli ni kwa neema ya ajabu jinsi ambavyo mama mchungaji Anet amejibu. Kwa kweli amejibu ile swali vizuri vizuri sana, na ninaamini kabisa hata mimi nimejifunza mambo mengi. Kwa kweli maungo ni vile vitu vya siri ambavyo usingeweza kuona kwa njia ya kawaida, ambavyo Mungu anaweza akasababisha adui zako akakuonyesha. Kwa hiyo mama mchungaji, mimi ulivyokuwa unaongea nimejifunza, nimepata mafunuo, yaani kwa mstari mmoja, kwa maneno mafupi ulioongea nimejifunza mambo mengi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana.
Amen. Tubarikiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana, tubarikiwe sote na jibu zuri kabisa. Nafikiri jibu linaonekana kuwa ni sahihi. Mtumishi uliuliza swali, tuko pamoja?
Amen, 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 amen. Kwa kweli hata mimi mwenyewe naona yani nimefunguka sehemu kabisa, yani kwa sababu nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu anasema nitawafadhaisha utakaowafikiria. Ndio swala la utisho uko nafahamu na nini juu, Lakini nitawafadhaisha utakaowafikiria. Sasa yani wale ambao ninawafikiria wanaonifanyia mabaya au wanaonisema sirini au nikawa napata utata kidogo. Alafu akiendelea chini anasema wataonyesha maungo, adui zako wataonyesha maungo yao na kukimbia. Kwa hiyo bado nikawa najiuliza sasa maungo, mimi najua maungo, tunajua viungo vyetu vya silini tunavifahamu jamani. Sasa atanionyeshaje hayo maungo yake huyo adui yako mimi? Nikawa najaribu kulimeditate ili neno, yani nalirudia, nataka ninapolirudia na tafuta yani kumsikia Roho Mtakatifu anasema nini ninapolirudia kulitamka mara mbili mara tatu kwa siku, ananifunulia kitu gani kwenye eneo la maungo na kuwafadhaisha nitakaowafikiria. Kwa kweli nimemshangaa pia Mungu the way mama mchungaji Anet amejibu kama Dakuja alivyosema, yani hata mimi mwenyewe nimepata faida na nadhani na wengine pengine tumepata faida kabisa, kwa sababu ni neno ambalo lilikuwa kama vile yani linatatanisha yani mimi binafsi, sijui kama kwa wengine, mimi nilikuwa linanitatanisha ili andiko sana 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 sana. Mungu akubariki.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa swali lako zuri, na hiyo ndio faida ya Bible Study kwamba maswali na majibu, uliza swali lako lolote. Kuna walimu wengi, kuna wanafunzi wengi wa Umoja International School, kuna waumini wengi waaminifu ambao wamejikita katika kusoma na kutafakari Biblia. Uliza swali lako litajibiwa. Karibuni kwa swali lingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mtumishi.
Samahani, nimeuliza tena, nimeona kimya na mimi kuna swali lilikuwa hapa mbele yangu na mimi nimekuwa nasoma hichi kitabu, kwa kweli nilikuwa silielewi, mimi ni si hapa. Hili swali lina maelezo mengi, lakini si nitasoma maelezo yote ili kuokoa muda. Swali langu linatoka kwenye kitabu cha Joshua 10 mstari wa 14. Kama watu ambavyo mnaelewa, kama mnavyosoma hivi kitabu, najua hapa wote ni wasomaji wa Biblia. Ni pale ambapo Joshua alimuomba Mungu akasimamisha jua wakati wanapigana mpaka wakashinda, samahani, jua likasimama kimya. Sasa ule mstari wa 14 unasema, haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipigana vita kwa ajili ya Israeli. Sasa mahali ambapo mimi waga nilikuwa nachanganyikiwa nilivyosoma hapa, hata nikanoti nikapiga mstari, ni kwamba anaposema kwamba hakuna siku nyingine ilitokea kama hiyo zilizotangulia zilizoandama, ambapo Bwana alisikia sauti ya mwanadamu. Na nikisoma tena katika neno la Mungu katika Mathayo 18:18, neno la Mungu linasema ya kwamba amini amini nawaambieni, lolote mtakalofunga duniani litakuwa limefungwa na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa nikawa na waza, ninajua hapa ni agano la kale, lakini sasa je, anavyosema kwamba haijakuwepo siku nyingine yoyote ambayo Bwana aliweza kumsikiliza mwanadamu, ni vipi sisi tunavyoomba na tunavyoongea na Mungu? Kwa kweli nilikuwa ninapataga utata hapa, nikasema nitauliza, kwa sababu anasema haijakuwepo siku nyingine iliyotangulia au iliyoandama, yaani siku ambazo ni hizi ambazo Mungu alisikiliza sauti ya mwanadamu. Amen. Sijui kama nimeeleweka kaka Alan.
Umeeleweka vizuri kabisa kwamba swali lako limejikita kwamba hazitakuwepo tena siku kama hizo, hazikuwepo before na hazitakuwepo baada ya hapo. Sasa kwamba ndio hapo
Yeah. Kwamba Bwana amesikia sauti ya mwanadamu. Yeah.
Yes. Karibuni tumjibu swali zuri. Karibuni, karibuni, karibuni watumishi. Kama swali alijaeleweka kwamba wakati huo wa Joshua Mungu alisimamisha jua na akasema kwamba hazitakuwepo siku tena za kusikiliza sauti ya mwanadamu kama alivyosikiliza that time. Ina maana kwamba hata maombi yako ya sasa hayawezi kusikilizwa the way Mungu alivyomsikiliza Joshua. Inakaaje hapo? Karibuni. Karibuni watumishi waombaji, karibuni, kwamba Biblia inasema kwamba hazitakuwepo siku kama hizo ambazo Mungu ataisikiliza the way alivyosikiliza sauti ya Joshua. Karibuni tumjibu mtumishi.
Nasikika watumishi?
Unasikika.
Amen, amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Pastor Mangesho.
Amen.
Samahani, nimesikia swali. Naweza kufafanua tena, nadhani nimeelewa ni kwamba Mungu aliposimamisha jua ili Joshua ashinde vile vita, ni kwamba Mungu anasema kwamba huo mstari kwamba Mungu hataongea na wanadamu kama alivyoongea na Joshua kipindi kile, au inakuwaje swali?
Amen, amen, amen. Pastor Mangesho, mstari ule wa 14 unasema anasema mstari wa 14, haitakuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika siku zilizoandama baada yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipigana vita kwa ajili ya Israeli. Nilikuwa mahali ambapo panaleta utata ni pale ambapo hata Bwana kuisikia sauti ya mwanadamu, yaani hazitakuwepo siku zilizotangulia au zinazokuja Bwana kuisikia sauti ya mwanadamu kama alivyoisikia wakati ule.
Amen. Amen. Sasa ni swali zuri. Sasa ukijaribu kuangalia Biblia, ukiendelea kusoma kuanzia hapo, kuendelea kusoma, utaona kabisa kwamba Mungu alikuwa anasikia sauti, alikuwa bado anaendelea kusikia sauti za wanadamu. Ukiendelea kusoma baada ya hapo, unaona Mungu akijibu maombi, hata akijibu maombi ya watu wana wa Israel walipokuwa wanafanya makosa, wanarudi wanamgeukia Mungu, tunaona Mungu akijibu, akifanya, tunaona Mungu akisikia maombi ya Yesu alipokuwa hapa duniani. Kwa mimi nilivyoelewa ni kujibu kwa namna ile alivyomjibu Joshua kipindi kile. Kwa hiyo ilikuwa ni kama, again, ni kama isolated case yake yeye. Nadhani kama sijakosea, kama nimeelewa vizuri, hiyo ilikuwa ni kutokana na namna ambavyo Mungu alisimamisha jua, na tunaona kwamba yani jua hajawahi kusimamishwa tena tangia kipindi kile mpaka wakati huu, ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Kwa mimi ninavyoona ni kwa uelewa wangu mdogo, anajaribu kutuambia kwamba kwa namna ile alivyomjibu Joshua kwa mazingira yale, kwa lile hitaji lake, then haitakuwepo tena. Kwa maana nyingine ni kama Mungu alifanya exceptional kwa ajili yake yeye. Kwa mfano ukiangalia pia mfalme Solomon, alikuwa mtoto wa nani, wa Daudi, alizaliwa na Bathsheba. Biblia inasema kwamba hakuna tajiri alikuwa kama yeye kipindi cha nyuma, na wala hakuna tajiri atakayekuwa kama yeye tena. Yani kwa maana nyingine kwamba ni mpaka Mungu atakapokuja tena kuchukua ulimwengu, ule utajiri aliyomfanyia Solomon ulikuwa ni exceptional kwake yeye. Kwa hiyo kuna hizo incidents ambazo ziko kwenye Biblia ambapo naamini kwamba Mungu alikuwa anafanya tu vitu, yani ilikuwa ni exception kwa watu fulani fulani, atakuja kuangalia hali alikuwa anazitoa, hazikuwa ni kwa kila mtu. Kwa hiyo naona mimi ilikuwa tu ni isolated case, yeye pamoja na Joshua. Amen.
Amen, amen. Kwa mujibu wa Pastor Mangesho ni kwamba swala alilosema Mungu kwamba alitatokea tena ni kusimama kwa jua. Amen, amen. Karibu mtu mwingine achangie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mtumishi, jina la kwanza, endelee.
Amen, amen. Mimi mwenyewe ninaungana na Pastor Mangesho. Leo ningependa kuongezea vitu viwili vitatu. Na kwa nini Mungu alisema kwamba hii haitajirudia tena? Kwanza, kilichotokea pale ni kwamba ni principle moja kubwa ambayo Mungu alifanya kwenye uumbaji, kwamba jua litokee mchana na mwezi usiku. Ni kanuni ambayo Mungu ameweka ambayo haijawahi kubadilika for all the time. Kwa maana hiyo sasa, hapa anaongelea kama kipindi kile cha Nuhu, alisema sitaiangamiza tena dunia kwa maji.
So hapa alikuwa anaongea kwamba hili ombi ambalo nimemkubalia, nimekiuka kanuni kubwa sana ya kwanza kabisa ya uumbaji wa dunia. So kwa ajili yake Biblia inasema kwamba jua likasimama na mwezi ukasimama. Hapa sio kwa lisali moja, wanasema kwa nusu siku. Kwa hiyo inasemekana hakuna mwanadamu kwanza yamkini ambaye ashaye kuomba ombi kama hilo, wala hakuna mwanadamu ambaye ashaye kujibiwa, na haitatokea tena. Kwa Mungu alifanya exceptional kwa ajili hapo. Kwa ninahisi na naamini ya kwamba kama Pastor Mangesho sema ni kwamba alikuwa anaongelea concerning the event ya kwamba jua halitasimamishwa tena, Mungu hataruhusu tena jua liweze kusimamishwa kwa maombi ya mwanadamu. Mungu hatasikia tena sauti ya mwanadamu concerning jua kusimamishwa. It doesn't matter any circumstances. Naamini hivyo. Amen.
Amen, amen. Watu wawili wamejibu, of course mapasta wawili wamejibu hilo swali. Mtumishi, tuko pamoja.
Amen, amen, amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mapasta wote mawili. Kwa kweli nimeelewa sana sana, na nilikuwa mimi nilivyokuwa naelewa, nilikuwa naelewa kwamba hataisikia sauti ya mwanadamu. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya hichi kipindi cha Bible Study. Mungu awabariki sana waandaaji. Kwa kweli tunajifunza, binafsi ninajifunza mengi mno. Amen.
Amen, amen.
Kaka Allen umepotea,
Amen, amen. Nasikika?
sasa unasikika.
Karibuni, tuna kama dakika 7 na swali linalosubiriwa ni swali la kwako ambalo unataka kurudi nalo nyumbani, liulize katika hizi dakika 7, utapata majibu sahihi. Leo naona kuna walimu wengi, kuna wanafunzi wengi, kuna kila swali limejibiwa. Karibuni, karibuni muulize swali. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Pastor Mangesho.
Unamkumbuka Hawa pale
Hausikiki Pastor Mangesho? Karibu, karibu.
hapo nasikia vizuri.
Yes, nasikika vizuri.
Amen. Nilikuwa na swali kwenye kitabu cha Mwanzo, shetani alipokwenda kumjaribu Hawa kwenye bustani ya Eden pale, kujaribu kula tunda, kwa nini hakumjibu na kitu kingine chochote kile? Yaani kwa mfano, kwa nini shetani hakumjaribu kwa mfano, hey, hebu kwa nini usimuue mume wako, au akamjaribu labda kusema uongo au kumjaribu na kitu kingine? Kwa nini alifocus? Kama sasa hivi shetani hapa anajaribu sisi hapa na kila kitu, yani anajaribiwa na mali na pesa na kama hivyo, lakini kwa nini hakutumia tactic? Kwa nini aliamua tu kumjaribu kwa kumwambia ale tunda, asijaribu kwa uovu mwingine wowote?
Amen, amen. Swali eleweka. Mwalimu Mangesho anauliza kwamba shetani alipomjaribu Hawa au Eva kwamba kwa nini hakumjaribu kitu kingine, asimuue mume wake, asifanye dhambi nyingine, ila alimjaribu kwa kula tunda. Karibuni. Karibuni watumishi, tuna dakika kama 4-5. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Karibu.
Amen, amen. Samahani najirudia tena, lakini sio dakika chache pia nimeona tu nijibu. Nilikuwa nafikiria kwamba kwa maoni yangu, na kwanza shukuru Mungu kwa swali zuri ambalo ameuliza Pastor Mangesho, swali la kiufahamu. Pale kilichokuwa kinajaribiwa kwa ufahamu wangu ambao ninahisi ilikuwa inajaribiwa utii. Tunda lilikuwa kama ni mtego, lakini Mungu alichokuwa anajaribu ni utii, na shetani alichokuwa anataka kukiharibu kwa Adamu na Eva ni uwezo wa kumtii Mungu. Kwa hiyo alijaribu kupitia tunda, angeweza kutumia chochote, lakini kilichokuwa kinatafutwa pale ni utiifu, wala sio tunda wala sio chochote, kwa sababu siri ya mafanikio ni kuweza kutii sauti ya Mungu.
Ndio maana Mungu anaongea hapa kipindi cha Yesu anasema hivi, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni. Na Yesu kwenye ile Yohana 1:1 anasema ambapo mwanzo ulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa sababu ya nguvu ya kila kitu ni utiifu. Nasema utii ni bora kuliko hata dhabihu. Kwa Mungu achukua utii very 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 important. Kwa maana hiyo sasa, pale kilichokuwa kinajaribiwa ni utiifu. Kwa Mungu aliwapa ule mtego mmoja tu katika vyote nimewapa, naomba mnitii katika hili, lakini waliposhindwa. Kwa hiyo shetani alilenga utiifu na sio kwamba nini. Sasa njia ambayo Mungu kuitumia ni kwa sababu ni tunda, lakini shetani njia ambayo ametumia pale kubwa ni deceive, ni uongo. Mtego ambao ameutumia mkubwa ni uongo. Sasa angeweza kutengeneza uongo kwenye vitu mbalimbali, lakini akaamua kutumia uongo ambao shetani kiasi anafanya, uongo ambao unaendana na ukweli. Sasa Mungu alisemaje? Anajua ya kwamba mtakuwa hivi, kwa sababu kumdanganya mwanadamu sio jambo dogo, lazima lije jambo ambalo linaonekana na ukweli. Ndio maana uongo wote ule ili uweze kukukamata lazima ulingane na ukweli, kwamba yule mtu amekusema hivi na hivi, unajua kwa inawezekana kama amenisema hivi, lazima iendane na ukweli. So ndio maana aliamua kuweza kutumia njia ile, na kuwadanganya haikuwa jambo rahisi. Tufikirie hawa ni Adamu na Eva wa kwanza, watu ambao walikuwa wanaongea na Mungu, watembelewa na Mungu jioni, watu ambao walikuwa na knowledge, watu ambao walikuwa na ufahamu mkubwa sana. So shetani alitumia pia uwezo mkubwa sana wa kudanganya, ndio maana anaitwa baba wa uongo, kuweza kudanganya. Kwa hiyo ibidi atumie njia ambayo inaendana kabisa na ukweli ili aweze kuwadanganya. Kwa nahisi nimejaribu kidogo kuelezea. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Asante sana Pastor kwa jibu lako zuri, na dakika zetu zimetuishia. Karibu Pastor Absalom, uendelee na kipindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Pastor Mangesho, tuna dakika moja tu kabla ya kumaliza.
Nashukuru sana, nataka tuongee kidogo tu hapo ni kwamba kaka, kama kaka alivyosema Mwalimu Pasalia, ni swali la kiufahamu na ni kabisa alivyojibu. Nataka tu kuongezea.
Umekatika Pastor Mangesho?
Halo,
Unasikika?
nilikuwa nasema kwamba labda kwa kuongezea hapo, sababu nyingine ukiondoa ile ya utii, ambapo shetani kutumia njia nyingine ni kwa sababu sheria walikuwa, amri walikuwa wamepewa ni moja tu. Kwa hiyo kwa mfano mimi na wewe, shetani hata hawezi akatujaribu kwa kitu ambacho hakijui. Huwezi ukajaribiwa kwa sheria ambayo hujui, unless unaifahamu, shetani ndio atakujaribu. Kwa the fact ya kwamba amri walikuwa wamepewa ni moja tu, usile tunda. Kama angekuwa amepewa na amri nyingine, kwa mfano kama angekuwa baba amepewa amri 10, then angekuwa ana uhuru wa kuchagua katika zile nyingine. Kwa labda tu kwa kuongezea hapo, sababu amri walikuwa wamepewa ni hiyo moja tu ya kwamba usile tunda, na shetani akalenga na kufocus katika hilo eneo. Hawakuwa wanajua kitu kile chochote kile, na kipindi kile walikuwa bado hawajaanguka katika dhambi. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Pastor Mangesho kwa mchango wako mkubwa kwa siku ya leo. Pastor Absalom, tumalizie.
Amen. Basi nianze kwa kushukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, Jerry Mkony, Hilda Byabato, Jimmy Msemo na wewe Brother Alan. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu kubwa na nzuri.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Basi tutakwenda sasa kwenye declaration yetu ya mwezi huu, alafu baada ya declaration tutakwenda kutoa baraka za mwisho. Lakini niwashukuru watu wote kabisa ambao wameweza kuingia kwenye kipindi cha leo. Kama tunavyosema na kama alivyosema kiongozi wetu Dada Prisca, tunapoanza kumbuka kukaribisha watu wawili, watatu, wanne. Hii ni njia nzuri sana kuwasaidia watu wamjue Mungu wanapoingia katika vipindi kama hivi, na ndio lengo letu kwamba asiwepo hata mmoja atakayepotea, sisi wote tuweze kuingia mbinguni, na hata mtu yeyote aliyoko nje, kazi yetu ni kuwaleta ili walijue neno la Mungu, na wakishalijua neno la Mungu wapate kupona na waweze kumshinda shetani na kazi zake zote.
Sasa declaration yetu ni kwenda kumshukuru, kumwomba Mungu kwa ajili ya kibali na favor kwa ajili ya wageni katika nchi ya Marekani na katika state yako. Sote tunajua hali ya immigration imebadilika Marekani na duniani kwa ujumla, wanaadapt mambo haya. Kwa hiyo tunahitaji sana Mungu atupe favor, atupe kibali, atusimamie. Kwa hiyo kwa sekunde 30 tuendeni kwenye declaration. Baba yetu na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu.
Yesu tunakuja
Mungu, siku ya leo tunakwenda kuomba kwa ajili ya kibali na favor kwa ajili ya wageni wote.
Hai, tunakwenda kinyume na kila hila ya adui inayojiinua kwa ajili ya wageni
Yesu katika
Tunajua Bwana
katika taifa hili, katika seti yangu, katika mitaa tunayoishi.
Ee Mungu wangu, Baba yangu, tutetee kupigania ufalme wako wewe Mungu wangu Baba.
Baba, wabariki wageni, wainue wageni, waongeze wageni, wazidishe wageni.
Bwana kuomba ya kwamba kwenye lango la
Tunatangua kila mikakati yote ya ibilisi ya kutesa wageni, haitakuwa, haitasimama. Wageni watanawiri, wageni wataongezeka, wageni watapanuka, mipaka yetu itatanuka katika jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
wale
Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umetenda, kwa kuwa umefanya kwa ajili ya wageni katika taifa hili na mataifa yote duniani, katika jina la Yesu.
kutia nguvu yako
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye rehema, ni mwenye huruma Bwana, ni mwenye nguvu Yesu, unaweza Bwana, haushindi milele katika jina la Yesu.
alafu Yehova katika
Asante kwa kuwaongeza wageni, asante kwa miaka 4 ya ushindi ya wageni. Amen, in Jesus name.
basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na afanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Kuisha kwa vipindi vyetu vya Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vyetu vingine vya Umoja, kuanzia na kesho asubuhi saa 12 kamili. Karibuni sana tujiunge na masomo yetu yanayoendelea ya vipindi vya Umoja Church. Nawatakieni amani ya Bwana. Asante.
Amen.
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 Amen. Amen.